Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya.
Wala machozi hapana,
Fikiri kwamba mtu amekufa ndio biashara imeisha, ndio mwanzo wa maisha ya milele. Siku za Nuhu, wanadamu maovu yalipokuwa yamezidi katika dunia hii, Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba mwisho wa wote wenye mwili umekwisha kufika, kwa sababu watu wamejiharibu, wameijaza dunia udhalimu. Kwa hiyo siku za mwanadamu zitakuwa miaka 120. Na Daudi anasema siku za mwanadamu ni miaka 70, kama ana nguvu miaka 80. Hayo yote yanaonyesha kwamba siku za kuishi mwanadamu hapa duniani ni chache. Lakini katika msiba huu ufahamu ya kwamba kifo ni mwanzo wa maisha ya milele. Na kama kifo, na kwa kuwa kifo ni mwanzo wa maisha ya milele, utakuwa wapi milele wewe? Kwa sababu milele uko katika sehemu mbili tu, milele pamoja na Bwana Yesu kama umemwamini hapa duniani na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama hukumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako na kuziacha hapa duniani, ukifa unaenda ile sehemu ya pili ambayo askofu wa jimbo pale amesoma katika Luka 16 kwamba unaenda kuwa pamoja na yule tajiri. Kwa hiyo sehemu ni mbili tu, kwenda kuwa pamoja na Bwana au kwenda kuwa pamoja na yule tajiri mahali pa mateso milele. Kuna sehemu ya raha milele na sehemu ya mateso milele. Ukimwamini Yesu ukifa unakwenda sehemu ya raha milele pamoja na Bwana Yesu milele na milele. Ukifa katika dhambi zako unakwenda pale alipo tajiri, unakwenda kuteswa milele na milele. Milele maana yake ni maisha yasiyo na mwisho. Sasa chagua utakuwa wapi milele, mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa. Chagua utakuwa wapi. Kifo ni mwanzo wa maisha ya milele. Kwa nini uchague kwenda kuishi mahali pa mateso milele? Mwamini Yesu sasa hivi, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ni msanii tu wa kuamini, kwa sababu hajaamua kumpokea Yesu moyoni mwake, maana ni mtakatifu, na wala hajaamua kushikamana naye, hajaamua kumtegemea kama njia pekee ya wokovu, na wala hajamkubali kwa kumpenda. Maana aliyemkubali kwa kumpenda anamfuata kama mtoto anayependwa na anajiepusha na maovu ya dunia hii. Lakini mtu anasema amemwamini Yesu, lakini anaruka na ungo, lakini ni mzinzi, lakini ni mwasherati, lakini ni jambazi. Huyo hajamwamini Yesu. Aliyemwamini Yesu anatubu dhambi zake na kuziacha na kuambatana na Yesu katika maisha yake. Amen. Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike anasema kwamba hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Na wewe uliyeko hapa, ni mapenzi ya Mungu kwamba ujue habari zao waliolala mauti. Usije ukahuzunika kama watu wasio na matumaini. Maana watu wasio na matumaini inapotokea msiba namna hii wanafika mahali pa kuchanganyikiwa. Wengine wanamtukana Mungu, wengine wanakufuru, wengine wanakunywa hata sumu wafe, wengine wanajitupa barabarani, wengine wanafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu wamepoteza matumaini. Wanafikiria kwamba kufa mpendwa wao ndio mwisho wa maisha. Hapana, kifo ni mwanzo tu wa maisha ya milele. Kwa hiyo usiwe kama watu wasio na matumaini, ujue ya kwamba yako maisha ya milele baada ya kifo, lakini chagua kwamba ukifa uende mahali pa raha kumwamini Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema kwamba ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Wangapi hapa wanaamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka? Sasa kama unaamini, basi ujue ya kwamba hata watu wale waliokufa katika imani iliyo katika Kristo Yesu Nao watafufuliwa. Na maandiko yanasema kwamba twawaambieni siri ya kwamba sisi tuliokufa, sisi wale waliokufa katika Kristo Yesu hatutawatangulia. Wale waliokufa katika Kristo Yesu hatutawatangulia, bali Bwana Yesu mwenyewe atakuja na mwaliko wake kutoka mbinguni,